Jamaa ndio cheza kutoka siku.
Wewe unamjua?
Eh, namjua, anaitwa Soko. Ah, eh, namjua Soko.
Mtu mzima akicheza michezo ya watoto mnasema chizi. Vipi watoto wakicheza michezo ya watu wazima? Mtawahitaji?
Watu wazima hawana michezo kama hiyo kaka.
Nataka niwaulize swali. Kati ya chizi anayetembea akiokota makopo barabarani na mtu aliyevaa suti akitembea anarusha makopo barabarani, nani mchafu?
Chizi ndo mchafu.
Lakini ndo anayesafisha mji. Na aliyevaa suti ndiye anayeongoza kwa utupaji ovyo makopo barabarani. Sasa hapo nani mchafu?
Hapo mimi naona chizi ni mchafu wa mavazi ila ni msafi wa tabia. Na aliyevaa suti ni msafi wa mavazi ila ni mchafu wa tabia.
Nacho ni kipaji.
Mambo.
Poa.
Nisaidie namba yako ya simu basi.
Hapana, haiwezekani.
Au sio?
Kwa mashine sana. Wewe janja, singeweza kukupa namba wewe wakati mimi nipo.
Kwa una maana gani jamaa yangu kwamba ushatembezea au?
Ah, nishapita muda kitambo hapo.
Sasa kwa nini usingechukua ukaishi naye, mbona demu mzuri tu?
Ah, wewe mwanamke wewe bado hajatulia, siwezi nikamuoa.
Wanaume tunasubiri wanawake watulie ndipo tuwaoe. Na wao wanawaza wakiolewa ndipo watulie. Hivi nacho ni kipaji?
Mhudumu, habari ya saizi?
Salama bwana.
Kwema.
Kwema.
Namba salama.
Nipe maji. We blaza, nakuomba mara moja. Sorry blaza, una mtoto?
Hapana.
Ulishawahi kushawishi msichana wa aina yoyote atoe mimba?
Hapana.
Na ukiona msichana anafanya mpango wa kutaka kutoa mimba, utafanya nini?
Nitamshauri aache kufanya kwa sababu atapoteza kizazi cha baadaye.
Na mimi nakushauri usitumie kondom bila sababu ya msingi, kwa sababu utapoteza taifa la kesho.
Unasikia? Yaani mshikaji mimi ananifurahishaga sana. Huyu. Yaani ananifurahishaga sana yani. Yaani bwana mambo fulani ya kitotototo.
Wewe, vitu vingi.
Nasikia hao kwao wana ubaguzi wa rangi na sisi wa Afrika. Hivi ni kweli?
Huyu jamaa vipi huyo? Unaweza ukauliza, si hao hapo unaona kabisa ndugu yangu. Unaweza ukauliza.
I hear that there is racism between you and Africans. Is it true? Nacho ni kipaji.
Wewe dada. Sorry moja mapombe.
Eh, shida.
Sasa mbona umenuna?
Sema shida yako.
Naomba namba yako tuweze kuwa na mawasiliano ya karibu zaidi.
No what?
Dada sikiliza. Naomba sikilize dadangu. Nipo tayari kwa gharama yoyote. Niandikie namba yako tafadhali. Hii ndio kiboko cha wanawake hiki. Akishasikia masuala ya gharama tu anajua hii fedha. Akishatoa namba simu ajifanya mjanja. Hey.
Mwanamke kama hakupendi, hata ukimpa hela, anaweza akakunyima mapenzi.
Mpenzi wangu. Hivi unaniambia shilingi ngapi? Sasa nataka nikuelekeze ninaposhinda, si utafika. Njoo hapa milango minne, kuna mlango umeandika Semalike, samaki wa beach.
Kazi yenyewe ndo hii.
Kazi yangu baby.
Mbona unanuka shombo?
Shombo?
Eh. Kama nipo bora tuachane.
Ah baby.
Mimi siwezi.
Afu kazi ndio inafanya mimi niishi mjini. Wewe unakula, unatembea, unavaa.
Siwezi. Siwezi. Siwezi mimi kama nikaongozana na wewe mwanaume unanuka shombo. Siwezi mimi.
Mwanamke hutakiwi kumuonyesha njia unazotumia kutafuta hela. Anaweza akakuchukia. We mpe tu mahitaji yake.
Dini gani ambayo kila siku mnazungumzia habari za mitaala, mnaoa wake wengi? Dini gani?
Sie tufanya yale waliofanya wenzetu wa enzi za Nuhu na Musa. Sasa sanamu la chongwa na binadamu, afu nyinyi mwaliabudu, mwafanya mambo ya ajabu sana.
Mbona ninyi mnaabudu majini na kujifanya eti mnatibu watu kwa uwezo wa kuruhani?
Waweza kuniambia una ushahidi gani katika hili kwamba sisi tuabudu majini? Mbona nyinyi mwenda kwa waganga na hatusemi? Kila siku twawaona nyinyi mwatembea kwenda kwa waganga, na afu mwajiona mwafanya vitu vya maana.
Jamii inakosa kuwa na mwelekeo sahihi juu ya dini zao kutokana na uwepo wa viongozi wanaoshindwa kutofautisha kati ya dini na imani. Ngoja niwaulize swali. Kabla ya hizi dini kufika, je, wazee wetu walikuwa wanaabudu au walikuwa hawaabudu?
Walikuwa wanaabudu.
Walikuwa naabudu.
Mimi kama kijana Sipendi kuona mpishano wa watu au wanajamii kisa dini. Halafu mbaya zaidi, hata viongozi wa dini wanabishana juu ya imani zao. Hivi dini ni nini?
Ni imani.
Imani.
Nafurahi sana kuona majibu yenu yanafanana. Kila mtu anaamini kwamba hakuna mchungaji wala shehe anayewaongoza watu wake ili waende motoni. Watu wanafundishwa neno la Mungu ili wafike peponi. Asanteni kwa majibu yenu mazuri. Natamani siku moja padre au mchungaji waende msikitini wakahubiri neno la Mungu. Hali kadhalika shehe aende kanisani akaswalishe. Ikitokea hivi, basi jamii zitakuwa sawa kabisa. Ila sio kila tukikaa ni mabishano tu juu ya imani zetu, kitu ambacho kinaathiri imani za wanaoamini. Naombeni myatafakari maneno yangu.
Blaza, nakuomba mara moja. Kwani we ni nani?
Mnaniita Sharobaro wa Njombe, kituo cha mateja. Mara nyingi huwa napenda kujifunza vitu nisivyovijua ili nami nikawafundishe wengine. Nadhani umehisi kwamba mimi muhuni, ndio maana ulitaka kunifahamu. Usimhukumu mtu yeyote kwa sura wala muonekano wake. Nafsi ndio inayomtuma mtu kufanya mambo mema au mabaya, kwa sababu nacho ni kipaji.